Tunahitaji kueleweshana. Hicho alichokitunga kina Ndugai na wenzake mwaka juzi kama sikosei, kinasema nini hasa? Kwa ufahamu wangu hakuna mahali popote ambako hizo sheria zimesema hawawezi kushtakiwa. Hakuna. Hawana kinga kama alionayo rais. Spika hana kinga hiyo, jaji mkuu hana kinga hiyo, waziri mkuu hana kinga hiyo. Walichofanya ni kusema huwezi ukawashtaki wao kwa majina yao, inabidi uwashtaki through the Attorney General. Through the Attorney General. Sasa wanasheria watakuambia kwamba walichokifanya basically ni kujiweka katika kinga ile ya Government Proceedings Act, za sheria ya mashtaka dhidi ya serikali, ambayo imekuwa inasema kwa muda mrefu sana, tangu 1967 nafikiri ilitungwa, kwamba kesi yoyote dhidi ya serikali lazima imuunganishe Attorney General. Kwa hawajajiwekea kinga, ila wamesema washitakiwe kama agents wa serikali, wawe under the same roof as all other civil servants, all government departments ambazo ikifikia kushtaki inabidi umuunganishe Attorney General. Of course hiyo ndio hali halisi kisheria, sio kwamba wamesema hawawezi kushtakiwa. Kitu that is not to say kwamba ni sahihi hicho walichokifanya. It is not to say kwamba hilo jambo ni jambo zuri, sio jambo zuri, kwa sababu wamejipeleka kwenye sheria kwenye kinga ya Government Proceedings Act, kwa sababu wanajua hata wakishtakiwa under hiyo sheria mpya, personally hawataathirika. Any government suit, ukishtaki serikali under Government Proceedings Act, hata ukishinda alafu akaamua wasitekeleze huo ushindi wako, huna cha kufanya. Serikali huwa haishikiwi mali, nani, government property haiwezi ikawa ikakamatwa ili kutekeleza deni la mahakama. Kwa wamejiwekea kinga inayohakikisha kwamba hata wakishtakiwa wakashindwa kesi mahakamani, hawatawajibika personally kwa mambo ambayo wanakuwa, kwa makosa ambayo wanakuwa wameyafanya. Kwa that is what should be tupigie kelele kwamba wanajiweka kwenye ulinzi wa Government Proceedings Act kwa sababu wanafahamu serikali huwa haiwajibishwi mahakamani. Ndio uzito wa hicho kilichofanyika 2019. Yaani kusema kwamba wamejiwekea kinga hawashtakiki kabisa, that is legally wrong. Ni rais tu na makamu wake ndio ambao wana kinga ya mashtaka ya jinai kwa mambo wanayoyafanya wakiwa, kwa makosa ya jinai wanayoyafanya wakiwa madarakani, kama hilo nililolitolea mfano la Mkapa na watu wake kuiba pesa za Benki Kuu na Kikwete na watu wake kuiba pesa za Tegeta Escrow. Hapo huwezi ukawafanya chochote.
kisheria. Kwenye kesi za madai, rais wetu hana kinga hata sasa hivi. Katiba inasema anaweza akashtakiwa kwa madai, isipokuwa na hiyo vile vile haiwezekani kwa sababu kuna sheria inaitwa Presidential Affairs Act ya 1962. Ndio maana huwa anasema mwaka 62 ni mwaka muhimu sana katika matatizo yetu ya kikatiba, na dhambi ya asili ilifanyika 1962. Hasa under the Presidential Affairs Act ya 1962, hata ukimshtaki kwa madai huwezi ukamserve summons, kwa sababu ile sheria imesema rais hatakuwa subject wa any judicial process akiwa madarakani. Utampelekea summons kwamba katiba inasema naweza nikakushtaki kwa madai. Nafikiri sitakuwa ninajisifu sana nikisema kwamba perhaps mimi ni wakili mwenye experience ya kufanya kesi za uchaguzi kuliko wakili mwingine wa Tanzania kwa kipindi hiki. Nafikiri sitakuwa najipendelea nikisema hivyo, kwa sababu nimefanya sana kesi za uchaguzi tangu mwaka 2000, like 20 years ago. Tangu 2000 basically nimeshiriki katika kila kesi ya uchaguzi iliyotuhusu sisi wa Chadema. I know a lot about election petitions, na ninafahamu mahakama zetu when it comes to election petitions. Sasa unapeleka kesi za uchaguzi kunapokuwa kuna uchaguzi. Kunapokuwa kuna uchaguzi, uchaguzi umefanyika, unaweza uka challenge matokeo yake mahakamani. Lakini kama uchaguzi, electoral process imetekwa nyara kutokea kwenye early stages, the entire electoral process imetekwa nyara across the country, huna pa kwenda. Hayo matatizo hayatibiki tena kimahakama. Uchaguzi wa mwaka jana na wa mwaka juzi wa vijiji ulitekwa nyara nchi nzima. 1990, I mean 2019, 96% ya wagombea wa upinzani walikuwa disqualified nchi nzima, 96%. Utafungua kesi katika kila mahakama ya wilaya nchi nzima. Huo uwezekano upo. Mwaka jana kura zimeibiwa nchi nzima, wagombea wamekuwa disqualified. Kwa taarifa ya tume, mimi nasoma hizi nyaraka sana. Kwa taarifa ya tume, wagombea waliopita bila kupingwa kwenye udiwani, na wamepita bila kupingwa kwa sababu ya kuengua wapinzani, ni kwenye kata 882, about 1/5 ya kata zote nchi nzima. Utafungua kesi 882, inawezekana. Wagombea waliopita bila kupingwa kwenye ubunge, hao waliopita bila kupingwa peke yake, wagombea 28, 11% ya wabunge wamepita bila kupigiwa kura hata mmoja kwa sababu ya kuengua wapinzani.
Tangu tumeanza chaguzi za vyama vingi 1995 hakujawahi kuwa na election petitions zimefika 20. This time around, kama tungetaka kwenda kwenye election petitions kupinga matokeo, tungepinga matokeo ya nchi nzima. Kuna uwezekano huo? Kuna uwezekano huo. Sasa the level ya abuses za mwaka jana ni za namna ambayo hazipingiki mahakamani. And that is to say nothing. Hapo sijasema chochote juu ya aina ya mahakama ambayo tumekuwa nayo katika hii miaka ya Magufuli. Mahakama yenyewe imekuwa completely compromised. Compromised. Sasa hapo sijazungumza kwamba the court itself needs liberating. Tunazungumza habari ya tunataka tume huru ya uchaguzi. Mojawapo ya masuala makubwa ya kikatiba tunayohitaji ni mahakama huru na bunge huru na tume huru ya uchaguzi na mfumo huru wa uchaguzi.